Mbona unanipiga? Nimekosea nini? Pumbavu marabuku, ulichokikosea ukijui? Yaani wewe wakuacha kumfulia nguo malikia wangu, mtoto wangu kipenzi ameshindwa kwenda shule kwa sababu hujamfulia nguo jana. Una akili sawasawa wewe? Mama, sikuwa nimepanga kufanya hivyo, ila jana tulichelewa kutoka shuleni. Tulikuwa na homework na nilipofika nyumbani nilikuwa nafanya homework hapa nikashindwa kufua nguo za dada. Lakini hata hivyo, dada ni mtu mzima mama, anaweza akajifulia mwenyewe mara moja moja. Ropoka tena nkuzabe vibao, mjinga we. Yaani we wakusema binti yangu mimi ajifulie mwenyewe. Huoni urembo aliyokuwa nao mwanangu akiharibika kucha zake, mikono ikichubuka? Unataka mtoto wangu aje kuwa mtoto asiyeonekana mbele za watu kama wewe, mpumbavu mkubwa. Na nakwambiaje, akija baba yako ele wako mwambie eti nilikuwa nakulazimisha ufue, ndo utajua mi nani. Mama, lakini navumilia, inafikia hatua ninachoka. Mimi pia ninahitaji muda wa kupata kujisomea masomo. Kumbuka, ninasoma ili nifaulu masomo, niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu binafsi. Lakini wewe umenigeuza kijakazi kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni ya baba yangu. Sio kwa sababu mama yangu amekufa ndio ninyanyase. Mamdogo, sikubaliani na wewe na kuanzia sasa sifui tena nguo za mtu. Mamdogo, unaniumiza. Mamdogo, nakwambia tusije tukaona na wabaya na kuheshimu. Unanielewa sijui? Nimekuvumilia, nimechoka. Nakwambia mamdogo, nimekuvumilia, nimechoka, nitakuwashia moto usiamini. Kwanza ncheke, eti utaniwashia moto siwezi kuamini. Wewe kuniwashia moto mimi mpumbavu? Aya, nakuzatika tena, washa moto wako niuone. Kalunde, po, po mwanangu, po, naomba po. Mama! Nini tafsiri ya hii ndoto? Ee Mungu wangu, naomba uniepushe kama kuna baya lolote linataka kunitokea. Karibu. Wewe mpuzi, yaani umeshindwa kumwandalia nguo binti yangu za kwenda shule, umelala hadi muda huu. Mshenzi mkubwa, ulivyokuwa wewe mtoro unataka na mwanangu asipate elimu. Sasa leo nitakupiga humu ndani hadi nihakikishe umemia. Mjinga we. Bangala, mi naona hii sehemu sio salama sana. Hatuwezi kukaa hapa kujisomea, tuondoke. Kalunde, jitulize kwanza. Wewe unajua nimekuleta hapa kwa sababu gani? Kwa nini unakuwa mwanamke unalingalinga shuleni, unatulingia masela? Leo nimekuleta hapa, nataka tukuonyeshe kazi kwa sababu unalingalinga sana. Bangala, nakwambia nitakusemea kwa mwalimu. Nitakusemea kwa mwalimu mkuu. Hebu niache niondoke zangu. Mmeleta hapa kunifanya nini? Mmeleta hapa kunifanya nini? Ah, kumbe we mjeuri, utujui vizuri. Oya, masela wangu, tokezeni tuanze kazi masela.
Mmekiona sasa kikosi changu cha kazi. Leo Kalunde nakwambia hapa utoki, lazima tumalizane na wewe. Na nakwambia kitu kimoja, wekea akilini. Ukienda kutangaza tulichokufanyia, tutakufanya kitu kibaya tena kwa mara ya pili. Mjinga wewe.
Tulia, funga domo lako.
Wananibaka, wananibaka, jamani, staki, staki, wananibaka, msaada.
Tulia, wanangu, fanya haraka haraka, atatuharibia huyu. Tuondoke haraka haraka, tuondoke. Tulia, funga domo lako. Oya, tulia nakwambia, tulia, mdomo ngumi tulia nakwambia.
We Kalunde tulia, mjinga nini nani anakuwa, usipige kelele. Oya, mfunge kamba mdomoni, mfunge kamba, atatuharibia huyo.
Tulia kama mama, tulia kama una mama. Wanangu, sho sho.
Mpige roba, mpige roba, mimi ndo naanza. Tulia mjinga, tulia, nakwambia tutakuua.
Sho sho. Ache kulinga boya huyu.
Wanangu, hii itakuwa balaa. Mbona kama apumui? Kwa kafa huyu wanangu.
Ni kwa nini mmembaka mtoto mdogo asiye na hatia? Ni lazima mtalipa kwa hili ninyi nyote.
Jamani, mmeona sasa ubishi wenu kilichotokea. Tumembaka mtoto watu kwa ushauri wenu. Niliwaambia tusifanye mambo hayo, mmekuja tumefanya. Mmeona sasa jamani, nyoka anataka kutumeza. Semeni nyoka, mimi simo.
Mbona siti nyingi ziko wazi leo? Kuna wanafunzi takriban watano siwaoni humu. Yuko wapi Kalunde? Wewe Cecilia, yuko wapi Kalunde?
Mwalimu, nilionana na Kalunde leo asubuhi, lakini baadaye aliniaga kuwa anaenda kujisomea muda ule wa mapumziko. Sijamuona tena kurudi darasani mwalimu.
Na wewe Masumbuko, wako wapi Bang'ala pamoja na Msofe hapo kwenye kiti, mbona hawapo?
Mwalimu, hata mimi sijui walipoelekea. Sijaonana nao baada tu ya mapumziko kumalizika.
Vizuri sana. Sasa watakaporudi hapa, waambieni wasiingie darasani hadi waje ofisini kuniona. Nadhani mmenielewa. Mkifanya kinyume nitakuja kuwaadhibu na nyinyi wote. Ikitokea mmewaacha wamekaa hapa na mkakaa kimya. Nimeshawaambia, narudia kwa mara ya mwisho. Wakirudi hawa wanafunzi wapumbavu, waambieni waje ofisini. Yaani bakora nitakazo wacharaza nitaitwa kwenye mamlaka, pumbavu.
Nimekimbia hapa hadi naona miguu inataka kuingia kwa tumboni. Yaani yule nyoka angetua tungefanya masiara. Tulivyokimbia tumeokoa maisha yetu. Sasa jamani, tunaanzia wapi? Giza hapa lishaingia, tunaweza kutoka kwenye msitu. Kila mtu atembee kwa umakini, hata kama tuana nguo shauri yake, atajua cha kujibu. Ila tuwekee siri, hakuna kusalitiana hapa. Hakuna kusema kuhusu Kalunde kilichotokea tulichomfanya. Ehe, hapo sasa kwenye siri hapo Bang'ala ndio umeongea jambo la maana.
Tukisema ukweli kilichotokea kule, wote tutakamatwa na polisi, tutaenda kufungwa jela. Mimi nawaambia Kalunde apumui, atakuwa amekufa. Tumembaka hadi amekufa mtoto wa watu. Sasa tufanye siri, atakayeji shobokesha kusema sema tunamchinjia wote, tunampa kesi yeye. Oya, lakini mimi niliwaambia ujue ubishi wenu, mmeona mmesababisha matatizo. Unaona, we Bangala ndio umetushauri kufanya ujinga. Tumembaka mtoto wa watu, mimi nilikuwa naambia mwacheni, mwacheni hadi amekufa. Mimi simo, nawaambia kwenye matatizo yenu simo. Mlinishauri, mimi nilikuwa nawafuatisha tu, ila nyinyi hapo ndio mmefanya hayo mambo. We mpumbavu kweli we. We sasa unasema pale aliyekushauri nani? Na wakati kila mtu hapa kashughulika kwa muda wake, wote tumefanya tendo hilo la dhambi, tumeua mtu wote, tuna kesi. Unaanza vipi kujitoa mjinga we? Hapa hamna kujitoa, safari moja kaa tunaenda jela, tunaenda wote watano marafiki, tukae kule tuongee, hakuna kuachana hadi mwisho wa safari. Jamani, nyie bishaneni, ila mimi ndo simo kabisa, kwa sababu hata sijamgusa mtoto watu. Hapa yenyewe nimevaa maski, sijulikani nani alikuwepo. Ko mmebaki wanne, mimi nitoeni. Simo, sijamgusa, sipo kwenye dhambi yenu, nilikuwa naangalia na dhambi ya kushuhudia tu kwa macho. Wewe ni nani? Na ni kwa nini niko hapa? Kalunde, mimi ni bibi yako na ndiyo mlinzi wa nguvu ya ukoo wetu. Niliona na kusikia hatari inayotaka kukutokea, na ndiyo maana nimefika hapa kukusaidia. Mjukuu wangu, wewe ulikufa muda mfupi uliopita. Mjukuu wangu, mimi nimekuamsha. Kwa sasa wewe sio binadamu kamili, bali una nguvu za ajabu sana ndani mwako, na utarudi kulipiza kisasi chako kwa waliokuua. Lakini chunga, kamwe usije ukabadilika katika maudhi yoyote yale, kwani ikitokea umekasirika sana utabadilika na kuwa kiumbe wa ajabu. Sijakuelewa. Mimi sio binadamu kivipi? Mbona najiona niko sawa? Hapana Kalunde, mjukuu wangu, nitakuthibitishia hilo kwa kuonyesha mfano kwa vitendo. Unaweza kuwa kiumbe chochote utakacho, kama hivi. Nadhani umenielewa sasa mjukuu wangu. Una uwezo mkubwa. Nikutakie kila la heri kwenye maisha yako haya mapya. Kuwa makini, usije ukateleza kwenye eneo lolote lile. Wewe Bangala, shule gani ya kurudi usiku usiku namna hii? Halafu mbona uko kitumboazi, mabegi na shati ya shule iko wapi? Umeanza kucheza kamari, umeweka bondi. Unataka kumzalilisha mtoto wa injinia Mkude aonekane kichwani amna kitu, si ndio maanake? Yaani baba, kilichonitokea leo unajua, isingekuwa kuwa na akili nyingi ungesikia mtoto wako marehemu uende kuokota maiti huko katika hospitali kubwa kubwa.
Ila nimejitahidi, nimepambana baba hadi unaniona hapa niko hai. Nipe maua yangu. Nilikutana na mitihani miwili yo baba, sijui ungekutana na wewe ingekuwa vipi?
Wewe mtoto, mbona unataka kujifanya una akili kunizidi? Wewe unaweza kukutana na mitihani gani ya kunishinda injinia Mkude, injinia mkubwa? Mtu nimesomea kujenga migorofa mikubwa mikubwa huko, naamini wana wa China na mataifa mbalimbali. Mitihani gani uliokutana nayo mshenzi wewe unataka kunidanganya? Vitu vya shule umeuza, unataka kuleta uongo uongo wako. Asema mitihani hiyo nielewe kama kweli mitihani kweli au unataka kunichea akili yangu?
Baba, yani huo sijui tuite mtihani au tuite mtiha. Manake hata ninavyokuambia leo si nilikuwa nimebana boda, nikasema nsinge darasani, kuna mwalimu anachapa viboko alafu aliniambia antaona. Nikaona we nani aingie darasani, nikapigwa fimbo. Nikaenda kujificha kwenye poli. Baba, huwezi kuamini, nimeona bonge la joka leo, sijawahi kuliona maishani mwangu toka kuzaliwa. Joka kubwa kwelikweli, ndio nikaanza kupigana nalo pale, kupambana niokoe uhai wangu. Ndio hivyo baba, nakwambia vita hapo vilikuwa vikali. Yule nyoka nikaanza kupigana naye pale, nikampa mapigo ya snake monkey shadow. Nikaona basi amezidiwa nguvu, akataka kukimbia, nikamkamata nikamrudisha, nikamkabakaba hiyo. Nakwambia baba, nyoka mwenye kasema, we mtoto nisamee, niondoke, sirudi tena. Nikamwachilia nyoka yule akaondoka zake. Sasa mtihani wa pili nimekutana na wauni, ndio wamenikaba baba, walikuwa wengi, wamenichukulia shati.
Ina maana Kalunde amefikia hatua ya kulala nje ya nyumba yangu. Hili jambo sikubaliani nalo hata kidogo, na ni lazima nimuonyeshe kuwa nimechukia. Ndio maana inakuja kuonekana mama wa kambo anatesa watoto, ila kuna watoto hawana akili. Unawezaje kulala nje ya nyumba mtoto mwanafunzi mdogo? Ni lazima nimuonyeshe kitu Zinduna, na usije ukanizuia, nakwambia. Niache nimfundishe. Mara zote nimekuwa nikimtetea, naona unamuonea, ila ni mjinga, hana akili.
Yaani mume wangu, mi ndo nakwambia mtoto wako kanshinda tabia, nisije kuonekana na roho mbaya, simpendi hilo jambo, ndo mimi silitaki. Lakini mtoto nakwambia, kwanza anavaa visketi vifupi, anaenda shule kisketi kiko chini ya mapaja. Mi najiuliza hii shule manake ndo inaruhusu watoto kuvaa hivi? Kama inaruhusu watoto kuvaa hivi, ile sio shule mume wangu. Shule inahamasisha mambo ya kijingajinga, watoto wanapataje mafunzo? Ndio maana mi mwanangu nimempeleka shule ya kidini, anavaa kimaadili. Nakwambia mtoto wako akitoka hapa kisketi kifupi kikalio kimemchomoka huko, sikutafuta lawama walimu na wanafunzi wenzie, wewe unaona maadili mazuri. Sasa nakwambiaje, wewe mwenyewe ndo mtoto wako ulikuwa unafanya unamlea kizungu, ndo tutaona sasa likikudodea la kwako. Mimi mwenzako kulea kijingajinga siwezi, mimi jeshi. Unanionaje kamanda, nalea kama tuko depo. Na za chini chini sasa nikupe ulizokuwa huzijui. Nimefuatilia, nimefanya uchunguzi wangu wa CIA. Jana mwanao alilala kwa kondakta wa daladala. Ana bwanake kondakta daladala. Nimechunguza, nimeambiwa ndio walikolala huko. Leo akirudi hapa asikuongope chochote. Amelala kwa konda la daladala jitu zima. Bado kidogo niende kulikamata na polisi la nkona. Ngoja nimsubiri babake. Akirudi mhoji vizuri hapa akwambie kuhusu hiyo konda daladala, anaitwa Gaucho.